Ibada ijayo ya kuchinja tarehe 7 mwezi wa 8, labda nini ambacho huenda kikawa kimeongezeka na kikaleta maajabu makubwa sana kwenye ibada hiyo ya kafara ya mwezi wa 8?
Mambo makubwa lazima atokee, lazima watu wafanikiwe. Ukija kwa IPM sio ombi kufanikiwa, lazima fuata tu sheria zangu ninazokupa. Pita humu, pita humu, tunachinja leo, leo tunakwenda baharini, ya leo tunafanya hivi, leo siku ya kiumbe, leo hivi, leo unapanda juu ya moto, leo hivi.
Kuna kupanda juu ya moto
Manabii kwa kifupi, manabii wote wamefanyaje? Wamechinja wote, wamechinja wa kipindi hicho.
wa kipindi hicho, lakini
Wa kipindi hiki sasa ni mimi nachinja sasa. Mtata, mtata
labda zile damu za ng'ombe, mbuzi huwa mnazipeleka wapi?
zinabakia pale pale. Hatuchinji ili watu wasamehewe dhambi. Hatuchinji kuidharau damu ya Yesu. Hatuchinji kumkanusha Yesu. Tunachinja ni tamaduni. Toka Ibrahimu alikuwa anafanya hivyo. Nimetimua watu wanaongea na simu.
Wewe unahubiri
Mimi nahubiri huku wao, niambie. Amwambie 2500. Hiyo ya chini 2500, hiyo ya juu 6000. Ndani mimi naendelea kuhubiri, wewe unafanya biashara. Yaani nimefanya kikao cha wanaume, wamehudhuria watu zaidi ya 1400, wengine tumewarudisha kwa sababu walikuja hawajavaa nguo nyeusi.
Shout out to PTV, au sio bana?
Asante
kwa kuichagua PTV Tanzania.
kwa wa kwanza kutazama video zetu kwa kubonyeza subscribe button nyekundu hapo chini ya skrini yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza.
Bwana mtazamaji, ni kwamba aliyoko mbele yako ni mtumishi wa Mungu Prophet IPM. Nimefika hapa nifanya naye mahojiano mafupi baada ya baadhi ya watumishi wa Mungu kuendelea kuzungumza kwamba Prophet IPM mafundisho yake yamejikita sana kwenye Agano la Kale. Nikaona nifike hapa niweze kufanya naye mahojiano kwamba je, ni kweli ye kama mtumishi wa Mungu amejikita kwenye mafundisho ya Agano la Kale kama wanavyozungumza baadhi ya watumishi wa Mungu. Kwa hiyo nikaona leo awajibu kwa kuwapa ufafanuzi ulionyooka. Nadhani nafahamu kabisa Prophet IPM yeye sio mtumishi wa kupindisha pindisha mambo. Kwa hiyo anakwenda kujibu maswali yote ambayo baadhi ya watumishi wa Mungu wanatamani kupata ufafanuzi kutoka kwake. Mtumishi wa Mungu Prophet IPM, shalom.
Shalom peace, habari ya uzima ndugu mwandishi wa habari.
Salama kabisa mtumishi. Asante sana, hongera sana kwa huduma mtumishi wa Mungu.
Tunamshukuru Mungu sana kwa uzima na afya kabisa kabisa.
Ni jambo jema sana. Kuna clip nimeona unazungumza kwamba ni kosa kubwa mwanaume kumruhusu mke wake kupiga picha tumbo wazi, halafu mume wake mwenyewe anafurahia, tunaona kitu simple kabisa.
Mi kuna waumini hapa wamehama kanisa kwa sababu walikuwa wanataka waje kanisani, matiti yanaonekana, yani kuna zile nguo akiinama hivi titi linatoka nje lote. Wamehama hapa na walikuwa wananipa fungu la kumi zuri tu. Hii ni nyumba ya ibada, lazima iheshimiwe.
Ndio.
Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi pale posta pale, huwezi ukaingia pale na kinguo cha ajabu ajabu. Swala la kujistiri lazima liwepo, na ndio maana ndugu zetu Waislamu, pindi sheria ya hijabu iliposhuka, sheria ya hijabu pindi ilipofanyaje, iliposhuka kwamba Allahu Subhanahu wa Ta'ala yala jalal wal ikram amemwamrisha mjumbe wake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ndani ya Qur'ani al-Hakim ala siratul mustaqim tanzil al-aziz ar-rahim, marufuku mtoto wa Kiislamu kutembea kichwa wazi, aliyekuwa nyumba ya pili ya kwenda nyumba ya tatu na aliyekuwa nyumba ya sita kurudi nyumba ya kwanza.
Iliposhuka.
Kuna watu walikaa wiki mbili wakisubiri hijabu. Kuna watu walikuwa wameenda porini huko, wakabidi wasubiri huko kwa porini, wakajifisha na majani ili hijabu wapelekewe, kwa sababu sheria ya nani?
Okay.
Ya Mwenyezi Mungu imeshuka, watu wajistiri.
Sawa sawa.
Mimi sio mhubiri wa kutaka waumini wajae hata kama wanafanya upumbavu, hapana. Kwa sababu mimi naamini mimi ni kiongozi wa dini imara, makini, ambaye nitaulizwa pia na Mwenyezi Mungu siku ya mwisho. Hawa waumini wako mbona ulishindwa kuwanyoosha wewe? Wewe ulikuwa unataka nini kwao?
So ulikuwa unakuja unavyotaka wao.
Wanakuja wanavyotaka, wanavaa wanavyotaka, kwa sababu wanakupa sadaka, wanakupa hela, wanakununulia gari, ndo wana like, wana follow kwenye akaunti zako, wanakupromote kwenye mambo yako ya dunia. Basi wewe wala ukuwa na muda Wa kuwasihi na kuwalingania kwa mambo yaliyo mema. Hicho kitu mimi sikubali. Ndio maana nakwambia wako waumini wamehama kwenye hili kanisa. Wanataka kuvaa wanavyotaka wao, wametoka na hizo kanuni huko, wanavaa wanavyotaka. Mungu aangalii mwili, Mungu anaangalia roho. Nikasema hapana.
Nakuja na vimini.
Wanakuja na vimini. Mtu anayemheshimu Mwenyezi Mungu lazima aingie kwenye nyumba ya ibada kwa heshima.
Sawa sawa, kwamba naenda ibadani.
Mimi sizuii mtu asivae. Mimi sizuii mtu asipendeze, lakini nyumba ya ibada lazima ifanyaje?
Iheshimiwe.
Iheshimiwe.
Sawa sawa.
Mimi nilikuwa nagombana nao hapa mwezi wa kwanza. Watu wanaingia kanisani na bablish wanatafuna, wanaweka kwenye viti. Mtu anakunywa maji kwenye kanisa, anatupa chini. Mtu anakuja na juisi, anakunywa nusu, anaiacha inamiminika, inaanguka chini. Na hapa kuna carpet as you see. Tumetumia a lot of money kurekebisha church iwe smart ili tuabudu hapa, tukae chini, tusujudu, tumuombe Mwenyezi Mungu. Unaona bwana? Lakini ukiongea hivyo wanakuona kama unawanyanyapaa bwana, wanataka wafanye vyovyote wanavyotaka wao. Hekalu la Mungu lazima liheshimiwe, lazima liwe safi. Huwezi kuongea na simu ndani ya nyumba ya Mungu. Nimetimua watu wanaongea na simu, mimi nahubiri huku wao, niambie, amwambie 2500.
Wewe unahubiri?
Hiyo ya chini 2500, hiyo ya juu 6000. Ndani mimi naendelea kuhubiri, wewe unafanya biashara. Yaani mimi ni mkali, yani watu hawajui tu. Mimi ni mkali vibaya sana kwenye mambo ya kipumbavu, mimi ni mkali sana. Lakini mimi ni binadamu, nina ubinadamu mwingi sana na Allahu ya'lam, Mwenyezi Mungu ndio mwenye kujua, hutaki kujisemea sana, lakini mimi naamini mimi ni mtu mwema. Lakini pia kwenye mambo ya kijinga, siwezi kukubaliana na mtu anatembea uchi. Mtu anatembea uchi afu nikamchekea kisa ananipa fedha. Fedha zake zitanipeleka jehanamu mimi. Nitachomwa na Mwenyezi Mungu, nitaadhibiwa na Mwenyezi Mungu kwa sababu sikuweza kumwambia mambo yaliyonyooka. Na ndio maana hata mama wa kanisa hili, mama mchungaji, huwezi kumkuta amevaa ajabu ajabu, anavaa magauni marefu.
Namuonaga.
Anavaa nguo zinajistiri, huwezi kumkuta anavaa nguo zinazojistiri. Nguo za bichi sio za kwenye kanisa. Siwazuii wasiende bichi. Hapa sio bichi. Mimi mwenyewe kuna wakati natokaga mzee.
Nenda bichi.
Naingia zangu Masaki mwisho kule. Tulia zangu niko hapa, hapa yuko Niki. Hapa yuko wife, hapa yuko light na protocol na nini hivyo washikaji nini. Tunafurahi, tunakunywa, tunakula, tuna enjoy hivyo. Sio kwamba nina masuti hapo, ndio napiga zangu kipenzi tu.
Simple.
Niko kwenye mazingira. Sasa hawa wanataka mazingira yote tu wawe uchi. Wanisamee bwana.
Okay, jambo jema sana. Natamani twende moja kwa moja. Baadhi ya wachungaji wamekuwa wakizungumza ama kutoa maoni kuhusu mafundisho yako kwamba mafundisho yako yamejikita sana kwenye Agano la Kale, sio Agano Jipya, kwamba sasa hivi tulipo hapa. Nini ambacho unatamani kuzungumza kuhusu hilo? Karibu.
Ndugu mwandishi wa habari, jambo muhimu sana ambalo unapaswa kulielewa na hawa ambao wanatufuatilia na hata hao pia wanaonipinga wanatakiwa walielewe ni kitu kimoja. Ni jambo la ajabu sana kubishana na mtu ambaye hana muda wa kubishana na wewe. Mimi sina muda wa kubishana na mtu. Ndio maana wako mashehe washehe kunizungumzia mimi, sijawahi kuwajibu. Mimi nimeshazungumziwa na kila mtu.
Unakuzungumzia.
Wanazungumzia mimi, sio kwa mema, kwa mabaya. Lakini sijawahi kupata muda mimi kukaa kwenye mic hivi nianze kusema leo naanza kumjibu sasa shehe fulani au leo naanza kumjibu mchungaji fulani. Nikifanya tu hivyo ndakuwa nimejishushia hadhi kubwa sana. Mimi ninafuatiliwa na watu wengi sana duniani, wengi sana. Sasa hivi message yangu nina message, WhatsApp yangu ina message 90,000.
90,000. Hizo ni message.
Message hiyo ni WhatsApp ya kwanza. WhatsApp ya pili na 50,000. Kwa message 90,000 ukijumlisha message 50,000. Normal message ziko 20,000. Miss call asubuhi mpaka saa hizi nina miss call 1700.
Wamekutafuta.
Zimepigwa hizo simu. Sasa nafikiri hata watu watasema kwa huyu jamaa anashindwa kupokea simu zetu, kutujibu, kutuhudumia, yuko busy kushindana na watu. Mimi nimeitwa na Mungu. Baada ya kuitwa na Mungu nikaitika, nikasoma, nimemaliza kusoma, nimeanza kufanya huduma na sijaitwa na mtu.
Kama wito wangu unawasumbua ni kwa sababu hawataki kukubali mimi siwezi kuwa kama wao. Na sio kiburi kujitofautisha. Sio kiburi. Ni ile aina ya wito ulionao. Sasa ningefikiri tu wangenielewa tu, waniache tu kwamba okay, tumwache tu aendelee. Kwa sababu hakuna kitakachonibadilisha mimi. Mimi ni mtu wa misimamo mikali sana.
Wanaona kama unapoteza watu.
Watu wapi nao wapoteza watu wanafanikiwa, ndugu mwandishi wa habari. Hakuna mtu amekuja kwangu amejuta hata mmoja. Hakuna. Nimefanya kikao cha wanaume hapa, watu wanataka, yani nimefanya kikao cha wanaume wamehudhuria watu zaidi ya 1400, wengine tumewarudisha kwa sababu walikuja hawajavaa nguo nyeusi. Wao wenyewe sio kama tuliwafukuza, wao wenyewe walikuwa wanajishtukia, wanatoka kwenye getu wanaondoka. Na wengine hawajui. Wengine walikuwa hawajapata taarifa kwamba kikao kinaendelea. Huwezi kukusanya wanaume zaidi ya 1400 kaka, kama we una kitu cha ziada. Mimi nafuatiliwa na wanaume kwa 80% ya watu wanaonifuatilia mimi ni wanaume. Utamwambia nini mwanaume cha uongo? Yaani una mimi nina kitu gani cha kuwadanganya Watanzania ambacho Watanzania hawajui au Afrika haijui?
Wanachojaji wao ni kwamba sawa, una watu wengi wanakuamini kama ulivyozungumza, lakini issue ni kwamba una mafundisho yako ya Agano la Kale.
Ha? Hawawezi kuamini hawa watu kama ningekuwa muongo. Hawawezi kuamini. Yaani hakuna mtu anaweza akakuamini wewe kama wewe ni muongo. Kwa sababu uongo una mwisho. Uongo hauwezi kuwa endelevu. Fungu la 10 ni Agano la Kale.
Kwani fungu la 10 nani alianzisha?
Ibrahimu, baba wa imani.
Ibrahim. Okay.
Shukurani ni Agano la Kale. Marimbuko ni Agano la Kale. Sadaka ya ujenzi ni Agano la Kale. Malaki huyo, nendeni mkachume, mkakate miti na nini, mje mjengee. Nyinyi mmejenga nyumba zenu, yangu mmeiacha. Mungu analalamika kupitia nabii wake, njooni mnijengee nyumba. Kwa kanisa zote duniani zinazotoa michango ya ujenzi ni Malaki, ni Agano la Kale, sio Agano Jipya. Mimi sitakagi tu debate kaka, sitakagi tu mdahalo, ila mimi sio mbumbumbu.
Mdahalo.
Mimi nimekaa chini, nimesoma.
Kwani Torati ni nini?
Torati ni Agano la Kale aliloandika Musa. Agano Jipya ni agano ambalo wameandika mitume, sio Yesu kaandika, ni waliandika mitume.
Agano Jipya.
Agano Jipya mitume ndo waliandika, walikuwa wanaangalia historia ya Yesu alichokifanya, wanaandika historia.
Historia.
Mtu kama Luka sio mtakatifu, Luka ni msomi, so yule jamaa ni profesa, kwa hiyo akaamua akaanza kuandika kila kilichokuwa kinajiri na kadhalika.
Okay.
Tofauti kidogo na sitaki kwenda sana huko, sio wasema inakuwaje. Qur'ani imeshuka sasa, tofauti wa kushuka na kuandikwa.
Okay.
Hapo kwenye kuandika chochote kinaweza kikaandikwa. Ndio maana kuna Biblia, ambia hii Biblia ilikuwa hivi, hii ya mwaka huu, hii ya mwaka huu, hii ya mwaka huu. Hii ndio yenyewe, hii sio yenyewe, hii ndio King James, hii sasa a lot. Lazima uwe smart sana kichwani, kutoyumbishwa kiimani. Biblia ni Biblia. Huwezi kusema hili ni Agano la Kale, hili Agano Jipya. Biblia ni Biblia.
Okay. Okay. Una
Na cha kwanza mimi nilipompokea Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yangu, nilianza kusoma Biblia
Agano gani?
lote.
Okay.
Unajua mimi ni hafidh Quran. When I was a Muslim, mimi kitu pekee nilichokuwa napenda ni kusoma Quran.
Okay.
Na mpaka leo naisoma Quran.
Mpaka leo.
Mpaka leo naisoma Quran. Naipenda sana Quran. Siwezi kusema eti kwenye media hapa sisomi, no. Mimi ni kiongozi wa dini. Lazima nijue kila kitu kinachohusiana na dini. Ili ukitoa kitu usitoe kitu kwa kuropoka. Unatoa kitu kwa evidence. Kwa mimi nimesoma Biblia mwanzo mpaka mwisho, nikairudia mara 17.
Biblia.
Na kila mwaka mimi nasoma Biblia yote, kila mwaka. Sasa kama mimi nina uwezo wa kuandika kitabu siku moja. Hivi unajua kitabu changu mimi naandikaga siku moja.
Vile unavyouza kanisani.
Nakiandika siku, yani nakaa ndani nafunga mlango nazima simu, naandika kitabu siku moja. Sasa nina uwezo wangu na mimi pia, sitaki tu kujisifia sana.
Okay.
Sasa baada ya kusoma Biblia mara 17 bado nikaingia chuo cha Biblia. Kimoja baada ya kingine, kimoja mpaka vyuo 12.
Umesoma Bible.
Na degree ya hivyo vyuo. Sio kwa maneno, degree kabisa, yani cheti hivi.
Sa mwezi wa 4 ulifanya ibada ya kafara, yani ibada ya kuchinja, lakini pia umetangaza kwamba tarehe 7 mwezi wa 8 kutakuwa kuna ibada ya kuchinja. Na niliona pale umeposti kwenye status kuweka, naona ni mbuzi wengi kama wanaswagwa hivi. Sasa ibada zako za kafara, yani kuchinja, Ndizo ambazo zinaleta maswali mengi sana kwa baadhi ya watumishi kwamba hizi ibada za kafara za kuchinja hizi zote hizi, haya mambo huku tulishavuka, tulishatoka huko, sasa hivi tuko huku.
Okay. Nani sasa anasema tulishatoka? Ni mwanadamu au ni Mungu? Maana mtu akikwambia tulishatoka kwenye agano la kale, lazima umuangalie anasema yeye kama Mungu au yeye kama mwanadamu. Ni muhimu sana ndugu mwandishi wa habari. Yaani mtu anapokuambia agano la kale halifai kwa sababu lilikuwa, au kafara hazifai kwa sababu lilikuwa linatumika ni agano la kale, sasa hivi hatupo huko, tupo huku. Lazima umwangalie anayekwambia, anakwambia kwa maneno au anakwambia kwa evidence. Yaani kwa ushahidi huu. Hatutumii tena agano la kale, kwa ushahidi huu. Sasa ukisema hizi hapa picha. Hapa ni degree, hii nimechukua mwaka jana tu.
Okay.
Hii mwaka jana tu nimechukua.
Hiyo mwaka jana hiyo.
Mwaka jana tu. Maana sasa mimi I have 10 degrees.
Una Degree 10.
10 degrees. Yes. Lakini sasa degree bila maisha ni nini sasa? It's nothing.
Okay.
Kusoma bila maisha is nothing. Kwa hiyo mi nataka materials nje ya Bible yatakayowasaidia watu wangu kuweza kufanyaje, kunufaika na maisha. Ndio maana wasomi wanatumwa na wasiosoma. Wao wanaanza wao kujisifia, mimi nimesoma chuo hiki cha Biblia, mimi nina PhD na hivi na inasaidia nini? Mimi sio mtu wa kujisifu. Bal tuthiruna alhayata dunya wal akhirah inna hadha la fi suhufin ula suhufi Ibrahima wa Musa. Hii dunia tunapita kaka. Unaona ipo yangu inaangalia chini.
Yeah.
Sasa unajisifia, elimu inakusaidia nini? Elimu inakusaidia nini? Sifia watu, elimu yako imesaidia watu na kuona smart. Sifia, jisifie uongozi wako umeleta matunda kwa wananchi, watu watakuelewa. Jisifie uchungaji wako umesaidia watu katika jamii, watu watakuelewa. Sio kujisifia tu mimi nina degree ngapi, inasaidia nini? Kwa mimi sio mtu wa pride, mimi sio mtu wa prestige, wanasema Faransa. Kujinyanyua nyanyua hivi, hapana, sio mtu wa mabega mimi. Mimi naamini kwamba mimi ni mtu tu napita duniani.
Okay.
Nifanye wito wangu nilotumwa na Mungu, nipite tu kaka. Ndio maana sivimbi mimi.
Okay.
Hakuna mtu yeyote anaweza kwambia IPM aliwahi kunivimbia. Wallahi na hapa tena.
Hayupo.
Hayupo mtu yoyote dunia hii anaweza kwambia nilikutana na IPM akanivimbia, hata mmoja.
Okay.
Iwe kichochoroni, iwe barabarani, iwe kanisani, iwe eneo lolote, kwa sababu najua hii dunia tunapita. Mimi ni mtu wa kawaida tu. Unaamka asubuhi una chunusi limevimba, mausaa yanatoka, unaamka asubuhi mguu umevimba. Nimekwenda Muhimbili juzi. Nimekwenda Muhimbili juzi kaka, watu unapishana nao kwenye hodi wamelala, hawajui, hajui saa hizi saa ngapi, hajui saa hizi amekula hajala, hajui, hajitambui. Mungu awabariki hapa daktari wa Muhimbili. Wanafanya kazi nzuri sana, wanafanya kazi, wanajitoa kweli kweli, wanakimbizana, wamerudi hivi, wamerudi. I wish madaktari hawa hata wasio wanasumbuliwa sumbuliwa barabarani. I wish. Yaani ukijua tu huyu ni daktari na anakuwa na ile nguo yake, koti lake la kidaktari lile, ana kitambulisho chake cha udaktari, mruhusu aondoke. Yani atakiwi yani mimi I wish kwamba hata madaktari wangekuwa na magari yao maalum.
Daktari.
Kabisa nakwambia, I wish. Nimesema I wish, sio sheria. Ila I wish kwamba huyu ni daktari wa Tanzania awe na gari yake ambayo ina nini? Ina kitambulisho maalum ili awai asikae kwenye foleni. Wanakimbizana hivi, wanakimbizana hivi. Yani kwa sababu wako wachache. Tunaumwa ni wengi, wao wako wachache wa kutuhudumia. Sasa ukipita pale Muhimbili unaweza uka imagine watu ambao wamelala, watu wamevunjika miguu, huyu kavunjika mfupa, kichwa kimepasuka. Sasa unakaa hivi kweli mimi natakiwa kuringa kweli mimi?
Kuringa.
Natakiwa kuvimba kweli mimi IPM? Maisha yenyewe ndo haya, unakuta mtu kapasuliwa tumbo, kashonwa, yani huku kawekewa machuma chuma, huku kawekewa chuma, huku kawekewa chuma, miguuni kawekewa chuma, jicho limefanya hivi. Huyu si ni mwanadamu kama mimi huyu? Yaani kinachonifanya ni hawa followers au ni hivi vishilingi 100 100 hivi ndo nibadilike? Au kupostiwa postiwa huko mitandaoni ndo nibadilike? Ndo nijione mimi ndo jabari wa dunia?
Na hapa kwa Mwenyezi Mungu sitafanya hicho kitu katika maisha yangu yote.
Okay.
Nitakuwa mtu wa kawaida siku zote, kwa sababu naamini hii dunia lazima uishi kwa utulivu. Mimi nimesoma soma dini sio sana.
Okay.
Mwalimu wangu aliniambia, anaitwa Waziri. Nani?
Waziri.
Waziri huyo. Huyo ndo mwalimu wangu huyo. Huyo akiniambia A ni A, B ni B. Hakuna A mimi niseme C, A A B B. Aliniambia duniani usitembee kwa kukanyaga ardhi kwa nguvu.
Tembea taratibu.
Tembea taratibu tu. Nyata. Nyata.
Unapiga kishindo.
Acha vishindo. Nyata. Kwa sababu huwezi ukajua unapopiga kishindo unawashtua kina nani. Nyata tu. Alafu wenye kishindo watakubeba wakihisi umechelewa, kumbe haujachelewa. Kwa hiyo mimi huyo ndo IPM.
Okay.
Sipendi kuogopwa. Sitaki watu waniogope.
Kwamba IPM huyo.
IPM huyo no. Sitaki kabisa hicho kitu.
Wakikuona wananyong'onyea.
Wakiniona bwana sitaki hicho kitu. Kwa hiyo kafara sisi tunafanya, tunachinja mbuzi, tunachinja ng'ombe, tunachinja kondoo, inategemea na mahitaji ya mtu anayotaka. Ibrahimu alichinja, Isaka alichinja, Yakobo alichinja, Daudi alichinja, Yesu alichinja. Luka 22:17. Hebu ndugu mwandishi wa habari, naomba nisome ile andiko. Sijawahi kusoma andiko kwenye interview yangu yoyote ile. Mimi huwa na flow tu.
Karibu.
Lakini kwa huu utata unaoendelea kwenye jamii, naomba nisome leo andiko kwa mara ya kwanza.
Karibu.
Yaani wewe mwandishi wa habari, nafikiri ndio mwandishi wa habari ambaye ni mwandishi wa habari makini sana. Sikupigi poda ukavimbe, lakini nakueleza ukweli.
Sawa.
PTV Tanzania, wewe ni mmoja wa waandishi wa habari makini sana.
Sawa sawa.
Luka 22 Luka 22 mstari wa 7.
Karibu.
Luka 22 mstari wa 7 inasema hivi. Na wewe mwandishi wa habari, wewe ndugu yangu unanifuatilia, fuatilia iliyoandikwa hapo. Luka 22 mstari wa 7, Yesu anachinja. Kwa sababu kuna watu wanasema Yesu hajawahi kuchinja, Wakristo hawachinji. Amekwambia nani hawachinji?
Karibu tusomee andiko.
Luka 22 mstari wa 7 anasema ikafika siku ya mikate isiyotiwa chachu ambayo ilimpasa kuchinja Pasaka.
Nani huyo?
Yesu anachinja. Ikafika siku ya mikate isiyotiwa chachu ambayo ilimpasa kuchinja Pasaka. Kwa Pasaka ni nini? Ni kuchinja. Anasema ikafika siku ya mikate isiyotiwa chachu ambayo ilimpasa kuchinja Pasaka, akawatuma Petro na Yohana. Wewe kwa uelewa wako, Petro na Yohana anaweza akatumwa na nani? Kwa wakati wa Yesu, Petro na Yohana anaweza akatumwa na nani? Si anatumwa na Yesu. Kwa Yesu ndo anawatuma waandae Pasaka, waandae kafara.
Petro na Yohana.
Petro na Yohana Wanatumwa.
walitumwa.
Mmoja nilimsikia anasema Agano la Kale walikuwa wanafanya Wayahudi. Sasa Yesu ni nani? Yesu ni Msambaa au ni Waangaruka? Ulimo na mola sana. Vitu vingine jamani, ete kwambia walikuwa wanafanya Wayahudi. Sisi tunawafuata Wayahudi, ndio dini yetu imetoka huko. Waislamu wanaangele Uarabuni huko ndio Arabu. Qur'ani haisomwi kwa Kiswahili, Qur'ani inasomwa kwa Kiarabu. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Arrahmanir Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Acha.
Hapo ndipo watu wanakuona bado una zile chemchemi
Sina chuki. Mimi sina chuki. Yaani wewe ukitaka unielewe, usipotaka usinielewe, ila mimi sina chuki. Kwa hiyo Waislamu wanasoma Qur'ani iliyoandikwa na nini? Na Kiarabu, asili yao ni Uarabu. Na sisi Wakristo asili yetu ni Uyahudi, ndo alipotokea Yesu huko.
Okay.
Yesu ni Myahudi. Sasa ukisema waliokuwa wanachinja ni Wayahudi, Yesu ni nani?
Okay. Kwenye hilo andiko ambalo umesoma ni agano gani?
Ili Agano Jipya.
Agano Jipya. Nisomee Agano la Kale.
Linalosema kuchinja? Lipo hapa na kusomea.
Tumalizie hili basi.
Sawa.
Ndugu mwandishi wa habari. Mambo magumu haya. Ikafika siku ya mikate isiyotiwa chachu ambayo ilimpasa kuchinja. Akawatuma Petro na Yohana akisema, nendeni mkaniandalie Pasaka tupate kula.
Sawa sawa.
Kaniandalieni, mimi nataka kuchinja, mimi Yesu, mimi Yesu. Hii hapa. Wanakataa. Akawaambia, wataka tuandae wapi? Kwa IPM au kwa PTV? Akasema kwa IPM. Akawaambia, tazama, mtakapoingia mjini mtakutana na mwanaume akichukua mtungi wa maji, mfuateni, mkaingia nyumbani kwake atakapoingia yeye, na mtamwambia mwenye nyumba, mwalimu akwambia, ki wapi chumba cha wageni nipate kula Pasaka humo pamoja na wanafunzi wangu? Mwalimu ni nani? Mwalimu ni Yesu.
Ni Yesu.
Wanafunzi ni nani? Wanafunzi ni wanafunzi wa Yesu. Sasa wewe unapokataa kwamba agano jipya tuchinji, hii hapa Luka 22:7, soma yote uone namna ambavyo watu wamechinja. Yesu mwenyewe anashiriki kuchinja na wanafunzi wake na wanaila Pasaka. Sasa ukisema oh, Yesu alikufa, alipokufa yote alikwisha. Luka 19:30, nani Yohana 19:30, baada ya kupokea sika alisema yote yamekwisha. Mbona watu bado maskini? Yamekwisha nini? PTV watayakumbuka haya maneno.
Sasa tusomee Agano la Kale.
Agano la Kale sasa nikakusomea kwenye kitabu cha story ya Ibrahimu, Mwanzo 22. Sasa nikakusomea Mfalme Suleiman alichinja 22,000 mbuzi, 22,000 kondoo, 22,000 ng'ombe. Mtu huyo anachinja.
Mfalme Suleiman.
Mfalme Suleiman huyo. Hawakatai hiyo, wanaikataje? Huko kwenye Agano la Kale ndo watakufa sasa. Maana huko ndo kuna mabomu ya kutisha. Manabii kwa kifupi, manabii wote wamefanyaje? Wamechinja. Wote wamechinja wa kipindi hicho.
Wa kipindi hicho. Lakini
Wa kipindi hiki sasa ni mimi nachinja sasa. Mtata.
labda ushawahi kujiuliza kwa nini unachinja wewe peke yako?
Nataka majibu kwa watu wangu. Na ni andiko, sio moja, ni Biblia nzima inachinja. Swala la kuchinja, ndugu mwandishi wa habari, ni Biblia nzima. Ukikataa kuchinja umeikataa Biblia.
Okay. Unataka sawa. Kuna mchungaji mmoja alizungumza kwamba lengo lako la kuchinja unataka kuwaaminisha watu kwamba damu ya mbuzi, damu ya ng'ombe inabadilisha maisha yako na wala sio damu ya Yesu kubadilisha maisha ya mtu.
Damu ya Yesu haiwezi kubadilisha maisha ya mtu. Damu ya Yesu inasamehe dhambi za mtu. Swala la uchumi aliingiliani na nini? Na msamaha.
Kwamba mtu
Yesu alikuja kwa ajili ya kufanyaje? Yesu alikuja kwa ajili ya msamaha wa wanadamu. Mimi sipingi kwamba Kristo akufa kwa ajili ya dhambi za wanadamu. Lakini namaanisha kwamba msamaha au damu ya Yesu iliyomwagika ilikuwa ni kwa ajili ya ondoleo la dhambi za wanadamu. Na hakuna andiko linalopinga hilo. Maandiko yote yanasema. Yote yanasema hivyo. Ukisoma kitabu cha Waebrania sura ya 10 mstari wa kwanza inasema hivyo, kwa kuwa Torati ni kivuli cha mema atakayokuja, wala sio sura yenyewe. Kwa mambo yale yale ambayo dhabihu hutolewa kila mwaka vile vile, ambayo hayawezi kabisa kumkamilisha yule ambaye afanyaje ametarajiwa. Ile kitabu cha Waebrania sura ya 10 inazungumzia mbuzi ya kutaka, ng'ombe ya kutaka, wala sadaka kama zitolewazo na Torati hakutaka, bali mwili aliweka tayari ili awasamee watu dhambi.
Okay.
Kwa hiyo nakubali Kristo alikufa kusamehe watu nini? Dhambi. Mimi nazungumzia uchumi. Hatuchinji ili watu wasamehewe dhambi. Hatuchinji kuidharau damu ya Yesu. Hatuchinji kumkanusha Yesu. Tunachinja ni tamaduni. Toka Ibrahimu alikuwa anafanya hivyo.
Okay.
Na Yesu mwenyewe akafanya hivyo kuthibitisha kwamba hayupo kinyume na kuchinja. Sasa kwa nini nisichinje kama Bwana wangu Yesu kachinja? Si tunamwamini Yesu. Kachinja Yesu Luka 22:7.
Okay.
Na mimi nachinja kumwazimisha kama yeye alivyofanya, kwa sababu yeye Yesu ni Myahudi na amewakuta Wayahudi wanafanya hivyo, na mimi lazima nifanye hivyo.
Zile damu za mbuzi, damu za kondoo, damu za ng'ombe ambazo kwenye pale mnapochinja, labda zile damu za ng'ombe, mbuzi huwa mnazipeleka wapi?
Zinabakia pale pale.
Mwisho wa siku ni nini?
Hatuzibebe, zinabakia pale pale.
Okay. Sawa. Basi tusome andiko kidogo hapa alafu
Ndugu mwandishi wa habari, kitabu cha Mwanzo sura 22.
Mwanzo 22.
Tupeleke mbele kwa sababu ya muda, tusiwachoshe watazamaji wetu hapa.
Ni kweli.
Mwanzo 22 mstari ule wa kwanza. Ikawa baada ya mambo hayo Mungu akamjaribu Ibrahimu akamwambia, ewe Ibrahimu.
Naye akasema mimi hapa. Akasema mchukue mwana wako wa pekee umpendaye Isaka. Kafara unatoa, kafara ni kitu ambacho unakitoa kinachokuuma. Utaambiwa mbuzi wanne, mbuzi wawili, mbuzi mmoja. Yaani ni sadaka inayouma. Sadaka lazima iume. Kama unatoa sadaka iume, sio sadaka hiyo. Akodi na maandiko. Akasema mchukue mwana wako wa pekee umpendaye Isaka, ukaende zako mpaka nchi ya Moria, ukamtoe sadaka ya kuteketezwa huko juu ya mlima mojawapo nitakao kuambia. Ibrahimu akaondoka alfajiri, akatandika punda wake, akachukua vijana wake wawili pamoja naye na Isaka mwanaye, akachanja kuni kwa ajili ya hiyo sadaka ya kuteketezwa. Akaondoka akaenda mpaka mahali alipoambiwa na Mungu. Siku ya tatu Ibrahimu akainua macho yake akapaona mahali pakali mbali. Ibrahimu akawaambia vijana wake, kaeni ninyi hapa pamoja na punda, mimi na kijana tutakwenda kuabudu na kuwarudia tena. Basi Ibrahimu akazitwaa kuni za hiyo sadaka, akamwita Isaka mwanaye, akatoa moto na kisu na mkononi mwake, wakaenda wote wawili. Isaka akasema na Ibrahimu baba yake akinena, baba. Naye akasema mimi hapa mwanangu. Akasema tazama, moto upo, kuni zipo, lakini yuko wapi mwanakondoo kwa sadaka ya kuteketezwa? Kama dogo alishtuka hivyo, mzee kama anataka kunitoa mimi huyu. Anamuuliza baba yake. Ibrahimu akasema Mungu atajipatia mwanakondoo wa hiyo sadaka mwanangu. Wakaendelea wote wawili. Wakafika mahali pale alipoambiwa na Mungu. Ibrahimu akajenga madhabahu huko, akaziweka tayari kuni, kisha akamfunga Isaka mwanaye, akamweka juu ya madhabahu ya zile kuni. Ibrahimu akanyoosha mkono wake, akatoa kisu ili amchinje mwanaye.
Ibrahim alitoa kisu.
Ibrahimu katoa kisu ili amchinje mwanaye kwa maelekezo sio ya mganga, ya Mungu. Aya. Ndipo malaika wa Bwana akamwita kutoka mbinguni akasema, Ibrahimu, Ibrahimu. Naye akasema mimi hapa. Akasema usimnyoshee kijana mkono wako, wala usimtende neno, kwa maana sasa ninajua ya kuwa unamcha Mungu, iwapo hukunizuilia mwanao wa pekee. Kwa kumcha Mungu ni kuwa tayari kutoa hata roho yako,
Kujitoa.
kujitoa chochote kile. Mungu anatujaribu kwa mambo mengi sana. Anamchukua mtoto wako, mtoto hajaumwa, hajafanya nini, unaamka unakuta kafa, wewe unaanza kukufuru, mimi bora, angalia nimerogwa. Kumbe Mungu anakupima tu imani yako, kama nikikuchukulia hivi vitu vyako vya thamani, nini kitatokea mbele yako?
Sawa sawa.
Akasema usimnyoshee kijana wako mkono wako, wala usimtende neno, kwa maana sasa anajua kwamba unaniamini. Ibrahimu akainua macho yake akaangalia, anatazama kondoo mume nyuma yake amenaswa pembe zake katika kichwa. Ibrahimu akaenda akamtoa huyo kondoo, akamtoa awe sadaka ya kuteketezwa.
Sio mtoto.
Badala ya nani? Badala ya mtoto. Hatuui mtu. Hakuna kitu kibaya duniani kama kufanyaje, kutoa nafsi ya mtu. Ni hatari.
Okay.
Ni hatari kwa Mola wako, ni hatari kwa serikali, ni hatari kwako binafsi.
Okay.
Lakini wanyama tutachinja sana. Kwa hiyo Agano la Kale, Ibrahimu ndio baba yetu sisi wa imani.
Ibrahim.
Na sio wa imani wa Wakristo, wa imani wa watu wote, kwa sababu hata Waislamu wanaamini yeye ndio baba yao wa imani.
Ibrahim.
Ibrahimu amechinja, na ndo desturi hiyo imekwenda hivyo. Manabii wote, Isaka, Yakobo, Ibrahimu, Daudi, Nehemia, Jeremia, Daniel, hakuna nabii kwenye Biblia hakuchinja mpaka wakati wa Yesu. Na Yesu naye anasema siachi kuchinja. Luka 22:7, naye anafanyaje? Anachinja Yesu, na hachinji peke yake, anachinja na mitume wake. Lakini kaka, watu wameedit edit vitu. Leo wanatuambia kuchinja ni Agano la Kale. Basi tusiwaambie watu wasitoe fungu la kumi pia. Tuwaambie watu pia wasitoe shukurani, wasitoe sadaka za ujenzi, maana sadaka zote ni Agano la Kale. Wanakuambia Yesu alishakufa msalabani kwa ajili yetu. Tunakubali alikufa kwa ajili gani? Kwa ajili ya ondoleo la dhambi. Na mimi naamini Yesu alikufa kwa ajili ya ondoleo la dhambi. Mimi nazungumzia uchumi, hela, shululu hizi,
Faranga.
faranga. Tunapataje faranga? Ziko kanuni. Fanya kazi kwa bidii, acha uvivu, mwagika jasho, uwe na akili timamu, uwe na fani, uwe na juhudi, uwe na kitu cha kufanya kwenye mikono, maana anasema nitabariki kazi za mikono yako. Jitoe, pambana, safiri, sacrifice unachokifanya Kuwa tayari kwa lolote, ufike mbali, lakini katika yote hayo lazima ufanye kafara ya mnyama ili mambo yaweze kwenda sawa.
Okay. Na imani kwenye ibada ya kafara, yani uliyefanya mwezi wa 4, maajabu yalikuwa ni makubwa na shuhuda zilikuwa ni nyingi kwelikweli.
Yes.
Natamani kufahamu ibada ijayo ya kuchinja tarehe 7 mwezi wa 8, labda nini ambacho huenda kikawa kimeongezeka na kikaleta maajabu makubwa sana kwenye ibada hiyo ya kafara ya mwezi wa 8?
Mambo makubwa lazima atokee, lazima watu wafanikiwe. Ukija kwa IPM sio ombi kufanikiwa, lazima fata tu sheria zangu ninazokupa. Pita humu, pita humu, tunachinja leo, leo tunakwenda baharini, ya leo tunafanya hivi, leo siku ya kiumbe, leo hivi, leo unapanda juu ya moto, leo hivi.
Kuna kupanda juu ya moto? Eh?
Sasa ndugu waandishi wa habari, si mambo ya kupikwa.
Ni mambo makubwa. Kupikwa.
Huwezi kuwa tajiri bila kupikwa. Lazima upikwe. Unajua utajiri lazima kuwe na kinga.
Eh?
Kwenye mambo ya utafutaji wa mali lazima protection.
Yeah.
Mali bila protection, you want to die.
Yeah.
Unataka kufa tu. Na unahitaji kufa tu. Kwa hiyo mali lazima protection. La kwanza, yani kabla ya kuzishika hizo mali, lazima kwanza ufanyiwe protection.
Ulinzi.
Ulinzi. Ndio maana watu wengi wanapata mali, wanapata mataki, magonjwa, kaparalyze, kawa kipofu, mtoto kafa, mama kafa, kwa sababu wanataka wafanikiwe bila ulinzi, bila kinga.
Yeah.
Lazima uwe na kinga. Hasa hizo kinga mimi ninajua namna ya kuzifanya ukawa nazo.
Okay.
Protection.
Haziwezi kudhuru maisha labda.
Hazikuzuru, si viumbe wa Mungu.
Okay.
Viumbe wa Mungu atakuzuru vipi? Unajua kuna viumbe wa shetani na kuna viumbe wa Mungu. Kuna ndagu za kishetani na kuna ndagu za Mungu.
Ndagu.
Sasa mimi natoa ndagu za Mungu, sio ndagu za kishetani za kukaa na joka, kobra, sijui li kiumbe la ajabu, Hapana, tunataka mafanikio ambayo mtoto wako anaweza kula, baba anaweza kula, mama anaweza kula, rafiki anaweza kula bila kudhurika.
Okay.
Huo ndio utajiri. Utajiri ni kufurahia maisha na watu wako, jamii yako, ndugu zako. Sasa wewe utajiri kaka, huwezi kumpa mali ndugu yako, huo ni utajiri ushetani.
Sawa. Niliona pia Masanja mkandamizaji bwana. Masanja naye alikuja kanisani kwako hapa. Akazungumza maneno mazito sana. Ukaribu wako na Masanja ukoje?
Masanja yule bilionea Masanja, hebu muite bilionea Masanja. Yule ni bilionea Masanja.
Doni.
Yule doni kabisa.
Kwa nini?
Yule jamani bilionea, sema tu atakagi ku show up.
Ya, naonaga sio mtu wa mambo mengi sana.
Kuna mmoja nilimuona asema ungekuwa na hela ungefanya kazi FM. Ha? Sasa hela inatosha. Hela inatosha. Lakini unamkosoa Masanja, wewe unayemkosoa una nini?
Wanamkosoa Masanja.
Juzi tu katoa kununua gari ya milioni 270. Juzi tu. Anaambia bwana nipeleke, naenda kuchukua gari ya milioni 270.
Mkaenda wote.
Tukaenda wote. Lakini pia ana gari nyingine anaagiza nje. Hizi nne. Sasa huwezi ukasema yule ni maskini.
Bilionea.
Yule bilionea tu hataki tu. Wewe unajua Mbeya ana nini huko? Wewe unafikiri mchele peke yake? Watu wana mambo mengi wanafanya. Unafikiri ardhi imejaa madini, imejaa dhahabu, imejaa rubi kwenye ardhi. So hivi hivi kuna vitu vingi, lakini ona lile kanisa amejenga pale. Bilioni ngapi pale? Bilioni 3 kasema, sio 3, pale kasema tu karopoka.
Okay.
Lakini pale zaidi ya bilioni 7.
Maombi yako nayo yanahusika kwa Masanja mkandamizaji?
Tunaombeana.
Okay.
Watu mnaoheshimiana mnaombeana. Kwa hiyo Masanja kwangu ni familia.
Okay. Mkikaa mnaongea mambo gani makubwa hasa?
Tunataka tu revolution. Nikikaa mi sinaga ukaribu wa mtu kwa kuongea mambo ya kijinga, ni revolution. Mara nyingi tukikutana tunapanga revolution. Namna gani tutafanya mapinduzi katika injili, tutafanya mapinduzi katika uchumi, dili gani jipya ambalo tunaweza tukaliingia endelevu. Sisi madili yetu sio yale ya shortcut, madili endelevu, halali sio haramu. Hivi.
Okay.
Yeah.
Sawa sawa, jambo jema sana.
Kwa hiyo alikuja akafanya the best, watu walifurahia, aliwafundisha, aliwaelimisha na kadhalika.
Okay.
Kwa hiyo namtukuza Mungu kwa hilo.
Okay.
Yes.
Shout out to PTV, au sio bana?
Asante
Kwa kuichagua PTV Tanzania.
kwa wa kwanza kutazama video zetu kwa kubonyeza subscribe button nyekundu hapo chini ya skrini yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza.